Sasa hii unasugulia kwenye ngozi, unaikunywa ama?
Aha. Yes. Or even bath.
Aha.
Eh.
Mm. Oh.
Unaweza tumia kwa hizi baths zako.
Mm.
Eh.
Mhm. Na haina harufu kali hii.
Ah.
Eh.
Sana sana properties zake haziko kwa aroma, ziko kwa ukitumia kwa maji, kwa kuoga kwako, effect yake kwa ngozi inakutengenezea ngozi vizuri kabisa.
Aha. Ehe. Ehe. Oh, kwa ngozi.
Eh.
Na kama ni kwenye kuoga, utaiswagasaga ama utachuna tu uweke kwenye maji pengine ikae kidogo, utafanyaje?
Si utaisagagasaga.
Ehe. Kwa wale ambao tunatumia shawa itabidi utumie sasa chombo ambacho utaweka pale ndio iweze kuingia kwenye ile maji vizuri, alafu maji yako utumie. Aha, kwa hiyo inasaidia skin.
Yes.
Na kwa mfano kuna wale ambao wana shida ya to pimple na to black spots. Kuna ile ambayo inasaidia kwenye mambo ya beauty, maanake hiyo ndio mojawapo ya beauty, unataka uso wako usikuwe na alama na vitu kama hivyo. Ama hakuna hiyo, ama hii ndio inasaidia bado kazi hiyo.
Tuseme aje, unajua process ya kuondoa nini kama hizo ni slow, vile tu tumesema.
Eh. Eh.
This plant hii iko na very beautiful foliage and blossoms.
Mm. Mm.
Umeona vile iko na maua supu? Eh?
Ehe, ehe.
Hiyo calendula ama pot marigold inasaidia maneno.
Eh. Ehe, ehe. Aha.
Only usi apply leo uka expect result kesho.
Eh. Mm. Kesho uwe na subra.
Unaona? First, ukubali condition yako.
Ehe. Mm.
So mtu asikuweigh down na kwambia ati wewe juu uko na black spot unajisikia you're not, isiwe si wa maana.
Ehe.
Hapana.
Ehe.
Kaa naturally, endelea kuapply hizo, watu wata notice changes in you.
Mhm. Mhm. Mhm.
But you don't have to be worrying. Wewe fanya mambo yako tuna starehe tu pole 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 pole.
Ala. Ehe. Pole pole tu. Kuwa na subra jamani. Unasema subra yavuta heri.
Ndio hiyo sasa.
Kuna ule mmea unaitwa huo unaitwaje mbele ya kalendula huo mbele umeandika no, kuna mbele ya dwarf curry hapa ehe.
Chamomile. No, oh, borage. Oh, catnip. Catnip.
Eh.
Catnip sana sana.
Inakaa tu manyasi tu. Eh.
Unasema this ama ile?
Catnip, catnip.
Oh, hii catnip.
Ehe. Eh.
Catnip sana sana unatumia kama catnip vile imetajwa.
Mhm. Mhm.
Inapenda cats.
Ehe.
Cats love that plant.
Aha.
Unaweza panda hiyo plant just to keep your cat happy.
Ala.
Yes, they love, cats love catnip.
Eh.
No wonder its name.
Ala. Ehe. Eh.
Otherwise, si kusema ati hiyo ndio main function yake.
Ah ah.
Hapana.
Eh.
Catnip is more or less the same with the mint.
Ah.
Tunaweza iweka karibu na mint kwa functions zake.
Ehe.
Ile tulisema ya ku detox, ya ku burn cholesterol, ya ku improve brain functions, mambo kama hiyo.
Aha. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Na tunapoendelea, sababu leo tunaangazia mimea ambayo inatumika kwenye bidhaa za urembo na ulimbwende. Nyuma yako pale kuna mmea ambao umetoa maua ya rangi ya zambarau. Ehe, huo huo wenye kibao cha kijani nyuma eh. Huo uko kwenye grupu la beauty ama tushapita grupu lake?
Huyu
Eh, huyo huyo.
Viola.
Ehe.
Anaitwa Viola ama wild pansies.
Eh. Ehe.
Tunaweza mweka kwa group zote tatu.
Ala, ana fit kwa zote eh.
Kwa sababu wakienda kwa culinary, hizi maua unaweka kwa salad.
Eh. Aha.
Hiyo foliage yake unaweza katengeneza kwa chakula yako.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Tunaweza weka kwa medicine.
Mhm.
Ile mambo tulisema ya wanawake, ya mambo ya menses na cramps na nini, mambo kama hiyo.
Oh. Ehe. Ehe.
Unaona?
Eh.
Na bado ikikuja kwa ngozi ni excellent.
Mhm. Aha. Kwa inaingia kwenye grupu zote.
So inaingia kwa group zote tatu.
Mhm.
Culinary inakuja kwa cosmetic, inakuja kwa medicinal bado.
Ehe. Ehe. Ala. Mimea ni mingi na tuna nafasi leo. Kuna ule mwingine kama dania. Huo hapo mbele sasa ya ehe, ehe, basi huo sasa eh. Eh.
Sasa zile mashilingi ulikuwa unasema antiparasitic, wormwood.
Aha. Ehe, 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 ehe.
Hii ndio inaitwa wormwood.
Eh.
Besides its kukuwa ni antibiotic moja super, pia iko na antiparasitic effect.
Eh.
Hiyo ni kusema zile mashilingi zilikuwa nakuja juu ya ringworms.
Ehe.
Hapa ndio maneno iko.
Hapo ndo maneno iko. Kuna ile ambayo ukitumia pengine unahisi maumivu ya kichwa yakatulia. Eh, kuna ile painkiller, painkiller.
Ndio iko. Painkiller iko.
Eh.
Inaitwa analgesic.
Ehe.
Hiyo ndio jina wanatumia kule, tunatumianga kule kwa botany.
Eh. Ehe.
Analgesic.
Mm.
Yeah, hizo ni pain relievers basically.
Ehe.
Hiyo.
Ehe, ehe. Basi Wajua kwa nini mtazamaji nimecheka kidogo?
Feverfew.
Wengi tuna ile mazoea kununua tu dawa kwenye counter na tunadhania kwamba hizi painkiller hazina madhara. Ukweli ni kwamba tunapojizoesha kunywa painkillers inatuletea madhara makubwa sana, na tunaeleza kwamba hata inaweza dhuru moyo wako. Yaani madhara makubwa tu sana kwa kupenda ama kuzoea. Unasikia maumivu kidogo, ushaenda kununua painkiller. Umesikia maumivu kidogo, painkiller. Hiyo painkiller unashindwa kumeza kila wakati, inaweza kuletea madhara makubwa. Ama wakati mwingine kafika mahali ukitumia ile dawa, mwili unakataa kusikia kwa sababu imekuzoea. Unasikia hapa kuna tu inakaa maua by the way. Ukipanda mtu akija kwako anasema na nyumba yako ni maridadi, maua yako ni mazuri, na kumbe hayo maua ni painkiller na haina side effects. Unaweza ipanda nyumba ndani, unaweza kwa balcony, unaweza pale kwa mlango tu ukiingia tu hivi. Kama uko na garden pale nyumbani, kwenye zile garden yako unaweka pale mahali ambapo umepanda kamboga unaweza panda huko ndani. Imagine ukapanda mboga na pia ukapanda mmea ambao ni dawa ambao unautumia tu kwa raha zako tu mdogo mdogo tu na hauna madhara mbadala eti kwa kwamba ni matokeo ya kutumia ile dawa. Akili shambani. Na kabla tujamaliza Ibrahim, kuna yule ambaye amekutizama amevutiwa sana, anataka apate mbegu na mwingine apate mafunzo zaidi, manake vile ulivyo navyo hapa havitoshi, tukavizungumza tukamaliza. Atakupata vipi?
Namba ya simu ni 0712 333379.
Kwa mtandao wa kijamii uko juu hizi mambo ya kidigitali bwana.
Global Green Plant Center. Global Green Plant Center. Facebook, Global Green Plant Center, Google. Ukiangalia kwa Google Maps, Global Green Plant Center.
Pale ukitumiwa ka text utajibu.
Kule kwa Google kuna option ya texting. Kwa Facebook pia kuna option ya WhatsApping. So na sasa namba.
Na namba.
Yeah.
Apige WhatsApp lakini usibip. Usiflash. Wewe si ndio unahitaji usaidizi. Weka dola kidogo, piga hiyo simu, zungumza na Ibrahim atakusaidia. Iwe kwamba unataka mmea ambao utakusaidia upande wa chakula ambao pia ni dawa, chakula ni dawa. Iwe kwamba unataka ule upande wa dawa yenyewe, ama upande wa beauty, mambo ya ulimbwende, basi unamwambia tu, unampigia hapa alafu mnazungumza. Kwa mfano Ibrahim, mimi siishi Nyeri, ninaishi mbali, lakini nataka hii mbegu inifikie. Ni mpaka nije Nyeri?
Tunafanya deliveries countrywide. Ya uko Mombasa, uko Nairobi, wa Kisumu, tunakutumia via courier services, either iwe ni Wells Fargo ama Sacco za matatu. To wherever uko.
Mambo yamerahisishwa. Kwa hiyo si lazima nifike Nyeri. Kama napita Nyeri, kama napita njia kwa napita Nyeri nikiendanga sijui wapi kule, ama niko Nyeri nimekuja kutembea tembea, naweza fika hapa kwa Ibrahim nitampata. Ama kama hauko Nyeri umesikia, si lazima ufike Nyeri. Mambo tu mtandao bwana, mambo rahisi siku hizi. Dunia imekuwa kijiji. Basi unazungumza naye alafu unapata kile ambacho unakitaka na itakuwa ya manufaa. Akili shambani, si mambo tu na pesa, afya yako. Muhimu kujijali. Maanake tunataka taifa lenye nguvu, tunataka wakulima wenye afya. Mkulima usipokuwa na afya kizoroteka, utaweza vipi kulima ili kwamba tuinue na kusukuma gurudumu la maendeleo? Asante sana Ibrahim kunieleza mengi. Sasa leo naondoka na mmea gani basi? Nisielezee tu watu nikatoka mikono tupu.
Utachagua.
Nitachagua.
Nimekupa hiyo liberty ya kuchagua. Hata the rest of your team.
Haya basi leo.
2 2 2 each.
Haya, umesikia nakwambia leo ni shangwe na nderemo. Mimi nataka ile ya. Nataka gani? Ni ya kutoa stress ama ni ya kupunguza uchungu ama ni gani nataka? Manake vile ulivyonielezea mimi nimechanganyikiwa yani, manake kila moja
Ya kufocus.
Nimeona kuna watu wamepewa pesa kuniharibia. Jinsi ulivyoeleza Ibrahim, yani mimi ni kama nataka tu zote, lakini anyway nimepewa limit kwamba naweza chukua tu mbili, nikitaka kuongeza basi mfuko wangu utazungumza. Na pia mambo mazuri hapa. Asante sana Ibrahim kutuelewesha mengi na kutusaidia mengi. Lakini tunapoondoka Ibrahim, kuna huu mmea mmoja umetoa ua jeupe, huu umetoa kama rose flower. Nimetaka sana kukuuliza saa hizi ondoka bila kuuliza huu mmea uko group gani na unafanya kazi gani?
Hii inaitwa marshmallow. Marshmallow.
Marshmallow.
Hiyo jina ni common hata kwa movies tunasikianga mambo ya marshmallow na nini.
Inafanya nini marshmallow?
Lakini sasa marshmallow basically ni the root of the marshmallow plant.
Hii naye ni ile inafanya unaweza itumia for whatever purpose, lakini si culinary, medicine ama cosmetic. Kwa sababu okay, hata culinary unaweza tumia, lakini sana sana medicinally, kwa sababu iko na ile impact ya soothing.
Oh, lakini si ya kuliwa.
Any surface it comes into contact with ina soothe. Hiyo ni kusema hata watu wa ulcers wanasaidika na hii mmea ya marshmallow. In that inaenda kutengeneza ile mucous membrane kule kwa stomach lining. Sasa mtu si itasaidia kuzuia nini, gastric juice ku penetrate kwa nini.
Sasa nimemwona Peter yuko wapi? Na niulizeje, hii unatumia mizizi, matawi, matunda, maua ama nini?
Sana sana ni mizizi.
Oh.
Mizizi ndio sana sana iko na hiyo effect ya kusoothe surface zile ina come into contact with. Whether ni skin, whether ni ile ya ndani, the stomach lining kwa watu wa ulcers na nini, inasaidia hapo.
Oh. Na hiyo unaikausha ama unaichemsha ama unafanya nini?
Utaikausha. Na ukitumia fresh haina shida.
Aha. Hii inamea tu ukipanda tu mmoja utamea tu mmoja hivyo.
Itatoa seeds later on.
Oh, kwa hiyo huu ukizeeka uko na mbegu pale, unapanda mwingine.
Unajua kuna nini? Kuna wild version yake, ito common mallow. Sasa hii ni ile domestic, lakini kuna wild version yake. Ile common mallow, the wild one, ni wild edible. Inakuliwa, ni wild zile ile kuna hiyo category ya wild edibles.
Mambo ni mengi, hatuwezi tukaongea tukamaliza jamani. Mimi acha tu niondoke Ibrahim, manake ninavyozidi kukaa hapa maswali yanazidi kuwa mengi na muda nao hauturuhusu. Nitazidi kuongea mengine off camera, na wewe ukimtaka Ibrahim ashakupa nambari pale, mtuange na Ngosi, mtazungumza alafu mambo yatakuwa shwari. Enaeli Mlinga Luseno, kwa heri.